Lakini ombi langu kubwa, mikopo ya halmashauri Vingunguti vijana walijitokeza takribani 7. Tunatarajia vijana wengi mtajitokeza kwa sababu pesa ambazo tulizozitenga zitatoka kipindi hiki takriban bilioni 2 na milioni 100. Kwa hiyo wapo ambao waliomba bajaji, wapo ambao waliomba bodaboda. Hizi zote zipo kwenye mchakato na tutawatangazieni siku rasmi kuanzia tarehe 30 ni lini hizi pesa mtazipata na bajaji hizi mtazipata. Kwa hiyo hii yote ni ahadi ya Mheshimiwa Rais aliyosisitiza kwamba tutoe 10% ya mapato yetu na kila mwananchi aweze kunufaika na mkopo huo. Kwa hiyo niwaondoeni hofu, pesa hizo mtazipata. Vile vile mtapata hadi pesa taslimu na bajaji. Lakini wapongeze wale vijana walioomba Uber almaarufu taksi. Siku hiyo tutakabidhi taksi na kuna wengine wameomba daladala. Zote mtaziona kwa macho yenu uwanjani. Hii ndio serikali ya awamu ya 5 ya mzee wetu John Pombe Joseph Magufuli. Nije kwenye afya. Ndugu zangu, tumeingiliwa na ugonjwa wa kipindupindu, lakini wataalamu wanaendelea kupambana na hali inaendelea kuwa nzuri. Lakini ombi kubwa kwenu ni kwamba muhakikishe tunaweka mazingira yetu yaliyokuwa safi na salama. Lakini nimpongeze mkurugenzi wa manispaa ya Ilala, amenunua gari kubwa mbili almaarufu wanaziita kompakta. Hizi gari moja ni sawasawa na matipa 4. Tumepanga tipa hizi kuzileta katika zile kata ambazo wananchi wake kuna changamoto ya wakandarasi ikiwemo Vingunguti. Kwa hiyo tutakapokamilisha usajili, gari hizo mtaziona na tumezinunua takriban milioni 600. Lakini nisiwe mchoyo wa fadhila katibu, pasipo kuishukuru kampuni ya AG. Hawa ni marafiki zangu, wametuwekea sola katika zahanati yetu ya Vingunguti. Kwa hivi sasa ikitokezea umeme umekatika, madaktari wetu, wauguzi wetu hawana shida, sola ile ipo na mambo yako mazuri. Lakini katibu, vile vile nipongeze shirika la Education for Big Results limetuingizia katika akaunti ya shule Mtakuja takriban milioni 46 na laki sita. Hivi sasa mkienda shule Mtakuja ipo maeneo ya Kombo, wanatujengea madarasa mawili na vile vile wanatuchimbia vyoo vya kisasa. Kwa hiyo wale ambao wanalalamika maendeleo hawayaoni, watembee, watayaona maendeleo yanayofanyika katika kata ya Vingunguti. Vile vile shule yetu ya msingi ya Miembeni tumemaliza ujenzi wa madarasa matatu ambayo tumejenga kwa takribani milioni 20. Na ikumbukwe madarasa haya yalikuwa yanavuja,